Man amana bilisani walam yadkhul al-imanu qalba, enyi watu ambao mmeamini kwa ndimi zenu lakini imani haijaingia katika nyoyo zenu, la taghtabu almuslimin wala tattabi'u awratihim, msiwatete na kuwasengenya Waislamu. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu katika imani? Tunajifunza kwamba tabia ya kuteta si katika tabia za Waislamu. Akasema vile vile Mtume SAW sallam, wala tattabi'u awratihim, wala msifuatilie fuatilie aibu za watu, wala msifuatilie fuatilie makosa ya watu, ukawa mtu unamchunguza kana kwamba wewe umetumwa kuwa ni msimamizi wake. Wama ursilu alaihim hafidhin. Annahu marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qaumin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapitia watu katika mambo ambayo Allah alimuonyesha. Aliwaona watu yakhmushuna wujuhahum biadhfarin min nuhas, wanararua kwa makucha ya shaba. Yakamshangaza sana haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza man haulai ya Jibril, ni akina nani ambao wako katika hali hii ewe Jibril? Akamwambia haulai alladhina yaghtabuna an-nas, hawa au hii unayoiona ni adhabu ya wale ambao tabia zao ni kuwasema, kuwateta watu. Kwa nini imefika wakati leo hii utetaji ni sehemu ya maisha yetu, au imekuwa watu kama kwamba wanaona ladha katika vikao vyetu na mazungumzo yetu tunayoyazungumza? Yako maswali ya kujiuliza. Je, ni kwa sababu ya uadui uliopo baina yako wewe na huyu unayemsema? Je, ni kwa sababu ya husda ulionayo kwa huyu unayemsema ukaona kwamba pengine uwashirikishe na wengine katika kumhusudu? Au ni kwa sababu tu pengine ulipokaa umewakuta watu ndiyo maisha walionayo, ndiyo tabia walionayo, ukataka usionekane kama vile hauko pamoja nao? Kuizuia nafsi yako na tabia hii mbaya, dhambi hili katika madhambi makubwa, ni jambo jepesi sana kuliko matokeo ya utetaji yanapokuwa yametokea.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.